Wamekuja sana, wameingia kwa madhabahu, na ni nani amewapea ruhusa? Nani amepea Patel na Ruto ruhusa ya kuingia kwa madhabahu yangu?
Hoya guys, back to our YouTube channel. William Ruto amepanic na kuambia William Ruto ako kwenye njia panda venye tunaongea saizi. You see guys, kabla kwanza tufikie mambo yote uweze kusikia venye William Ruto amekuwa silenced, amekuwa exposed na ako na wasiwasi. Kumbuka William Ruto akitoka United States of America baada ya kumaliza ziara la kurepresent Kenya upande wa New York. Kumbuka William Ruto kuingia hapa nchini Kenya, ameingia kama mwizi. Yaani, you see guys, wakati Rigathi Gachagua alikuwa anarejea kutoka United States of America, yani kila mahali walikuwa, kila mtu ako na wasiwasi, kila mtu ako na wasiwasi. Yani opponents wa opposition wako na wasiwasi. Then Kenyans themselves ama residents walikuwa eager kwenda kumlaki Rigathi Gachagua in Jomo Kenyatta International Airport. Unaona watu wangu, na ukaona venye Rigathi Gachagua aliingia hapa nchini Kenya tukiwa na shangwe na vigelegele akikaribishwa. Cha maajabu ni kwamba William Ruto wakati ambapo alifika jana Jomo Kenyatta International Airport, hakuna mtu, maybe hata wewe mwenye unaniangalia guys haujui Rais William Ruto ashaingia hapa nchini Kenya. William Ruto alionyeshwa madharau ya hali ya juu na Wakenya. Kumaanisha kila mtu amechoka na Rais William Ruto. I want just to display to you photos. Venye unaangalia hapo guys, hiyo ni motorcade ya President William Ruto. Tuko na mapikipiki huwa zinatangulia kuosha barabara. Na lazima tukue na magari ambazo zinafuata, kisha ya gari ya Rais William Ruto iendelee kukuja nyuma. Unaona watu wangu? Na kama kawaida ya Wakenya ama kwa serikali ya Kenya, utakuja realizing that hakuna mtu atakubaliwa kwa barabarani wakati Rais William Ruto anapita na motorcade yake. So now moments William Ruto alikuwa anapita, Wakenya walikuwa tu kando na hakuna mtu alikuwa anashughulika even kuinulia Rais William Ruto mkono kumuonyesha ishara ya heshima. Hakuna mtu. Ukiangalia pale kando kuna vijana walikuwa wamesimama, kila mtu ako na shughuli zake. Hataki kujua ni nani huyu anapita. Huyu si ni Rais William Ruto, tunangoja 2027 ataenda tu. Juu tunaanza kumzoea kama mwananchi wa kawaida sasa. Juu anaenda 2027. Unaona guys, because now kama tutaendelea kuanza kumzoea, then wakati opposition watafaulu kuingia pale State House, mkiona Rais William Ruto, mkiona William Ruto bado mtaendelea kumheshimu, kumuinulia mkono. So tunataka kuanza kumzoea saizi, and that's why pale utakuja kuona kwamba Gen Z walikuwa wamesimama simama tu, wako kwa shughuli zao. Unaona watu wangu. So now mambo ambayo yanachemuka kwa mitandao ni kwamba William Ruto asha realize moments ambazo anaenda kutolewa mamlakani. Hizi housing projects zote zinaenda kurejeshwa ziwe public assets. Unaona watu wangu? Because now hii ni kitu private. I can tell you ni kitu private. Juu now watu ambao wameshaingia pale ndani kwa hizi nyumba, utakuja realizing that wanasema kwamba wakilipa do wana confirm zinaenda kwa account private, sio government. And that's why Okiya Omtatah and Rigathi Gachagua wameamua kuzungumza. You're going to be shocked and show me like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Acha tuanze na Okiya Omtatah. Juu now Rigathi Gachagua pia anajaribu kutupatia lineup yao ya watu ambao wanaenda kufanya nini, kupeperusha hii bendera, kisha anatupatia lineup, I mean, from the president to interior CS. Stephen Kalonzo anaenda kupeperusha, then Fred Matiang'i deputy president. Number 3, prime minister atakuwa Rigathi Gachagua. Unajua ni kiti kubwa sana kwa president. Number 4, utakuja kuona ya kwamba Martha Karua ni national speaker of the parliament. Then Justin Muturi atakuwa speaker of the National Senate. Then Interior CS anaenda kuwa doctor, anaenda kuwa governor wa Trans Nzoia County George Natembeya. Muone hiyo kikosi guys. Hiyo kikosi itapeleka William Ruto nyumbani. Acha tuanze na Okiya Omtatah, na ndo maana William Ruto amepanic. Sikiza.
I'll begin where my brother Senator Sifuna left off when he referred to chicken. It's not a light issue that he said. The word, one time a lawyer sage told me that the word Ingoho has the word Ingo inside that name. And I want majority speaker to understand. Ingoho has the first part is Ingo. Ho. When you see that bird, there's a home around there.
It is back, Senator Omtatah. Proceed.
Yeah, that bird is a sign that the area is settled. So it was not an idle statement that Senator Sifuna made. It's a very, very important cultural. If there must be a chicken, otherwise it's not a home. That will just be a house, not a home. Now, I also would like to say that what the majority leader mentioned, that these houses are being built on public land. A very, very important condemnation of what is going on. We don't convert public land by building houses on it and selling them to private owners. If you want to private public land, there's a procedure for doing that. This affordable housing has no respect for any law. It's being done like we are in a vacuum. There are no laws in this country. The question of public land has been set aside for specific purposes. Right now we are having a crisis in Busia, whereby the Busia Agricultural Training Center has been invaded by the public. It is a affordable housing thing, and they're just building, even they are building over the ponds that had been put there by under climate change, the fish ponds, demonstration centers. So ATC was set aside to be a university in the long run. We had Sangalo in Bungoma. We had got what was called Weko, which is now Masinde Muliro University in Kakamega. And there was the ATC in Busia, which were designed to be universities in the long run. And if you look at each of them, they were allocated a lot of land. The ATC sits on 95 acres in Busia town. They are dumping these houses there with no care that that's public land alienated for a particular purpose, and they don't care. And then they want to sell these houses to private individuals, which means they are privatizing public land, they are destroying the plan of Busia, they have got no care about the future of this country. That's what the problem is. So conversion of public land to private land. Public land is defined in the Constitution, private land is defined in the Constitution, community land is defined in the Constitution. No individual can just by the whims of their minds say they are going to convert that land by selling those houses to individuals. When power changes, we shall recover those houses and surrender them to the public. Neither President William Ruto, the minister, or anybody has the capacity to sell private land to a private individual. So whoever dares buy those houses, you are throwing away your good money. We'll recover those houses and put the land back to the public. Or you carry your house away from that land. There'll be two options. You'll have to find a way of carrying that house. And remember, it's a story house. How will you carry your floor or your apartment? I warn Kenyans, don't touch those houses. Because when I take over, I'm going to recover them. In 2027, I'm going to recover them and return the land back to the public. And when the government takes them over, we are going to quantify each pay slip. My brother has been moaning about his 30,000 shillings per month. We shall quantify that money and recover it from the consolidated fund and refund you and make those houses public property. So just support me for the presidency. Next,
Senator Okoiti, I want to warn you that you do not use the platform to campaign for your presidential ambitions.
I'm guided. I'm guided. I'm guided. The other thing, the other disregard for the law. Let us forget about public land. These houses, And not forget about public land. Other than being built on public land, they are being built using money that has been collected from Kenyans as a levy, which makes that money public money. So in all essence, that is public property. We have got Article 227 of the Constitution, which requires that the disposal of public property must be done in a competitive manner, in an effective manner. The Public Procurement Act also does that. Where does it come that now we are using public money to make grants? When did the government become a grant maker? We already have an emergency fund that is in the treasury. Why are we becoming grant makers? And if you look at the Kenyan Constitution, it's a clearly civic Republican charter with the right to property and pursuit of the common good and use of public office for service, protection of private property. You cannot take Senator Sifuna's 30,000 shillings per month and use it to build a house for somebody else. That's what the Constitution condemns in Article 40 as arbitrary deprivation of Senator Sifuna's interest in his money. There was a question of timelines. And this is the danger of making unconstitutional law. Article 94, clauses 5 and 6 of the Constitution say that only Parliament has the power to make law. And Parliament can delegate that power. Now, it cannot be said that in delegating the power, if Parliament refuses, fails to validate a statutory instrument within 15 days, the statutory instrument becomes law automatically. The ideal is that the statutory instrument should lapse if Parliament has not approved. There's a requirement that Parliament must protect the public, not by avoiding, not by omission, but by commission. Parliament must look at statutory instruments. This idea that if you don't look at them, they lapse, they become law automatically, is not constitutional. It violates Article 95, clauses 5 and 6. So that law that was passed was wrong. As far as I'm concerned, by the act of the Constitution, these regulations lapsed. They did not become law. Secondly, we cannot go to the issue of look at the Affordable Housing Act as the primary act on making of statutory instruments. The primary act is the Statutory Instruments Act. And Section 15(2) gives 28 days, not 15 days. So the Statutory Instruments Act should trump that timeline that was smuggled into the Affordable Housing Act so that purportedly these things could become law. Now that my brother Wamatinga would like also to speak, and I see time is running, let me be charitable and stop my submissions there so that my brother can also contribute. Thank you very much, Mr. Speaker. No, I don't say he's the next. He would also like to speak. So if I move away earlier, the next one moves away earlier, it will create room for him to speak. But I think I've massacred the thing with my skeletal submissions. And finally, I oppose the submissions, and then the report, and I oppose the regulations, and I wait to vote them out.
The motion.
And I agree with Senator Sifuna that since we have been burdened with having to contribute, we must vote on them.
Si mnajua Kasongo anatengeneza tuwheelbarrow ingine kidogo? Muko na habari? Muko na habari? Unajua amejua tumemuweza na tumekataa wheelbarrow ile ya yellow. Sasa iko ka wheelbarrow anatengeneza ya blue, anatengeneza ingine ya rangi ingine ya green ya nini. Mtakubali wheelbarrow? Wangapi wanasema Kasongo hawezi danganya sisi tena? Sasa huyu Kasongo amepanga njama ya kutawanyisha opposition, lakini sisi tumekataa, na ndio tumekuja hapa na Kalonzo na Eugene na Martha Karua na JB Muturi na Linturi na mimi Mandrigiji kumwambia tutasikizana, tutoe mtu moja ya kupambana na Kasongo. Na sisi tunasema kama watu ya upinzani tunataka kurekebisha Kenya, tuirudishe pahali Mwai Kibaki alituachia.
Tunataka turudishe free primary education. Mnakubaliana sisi? Mahospitali hakuna dawa, turekebishe hospitali, si ndio? Mambo ya hii housing levy hiyo tutapiga marufuku, na hii manyumba yote tupatie Wamatangi aokote kodi, alipe ile watu pesa yao ilitolewa, si ndio?
Mumeona, mumesoma kila siku kwamba hii kitu mnaambiwa inaitwa SHA, SHIF, inalipa, imekuwa ikilipa pesa mpaka ikapotea zaidi ya bilioni 10. Na mkisoma kila siku ni tu hospitali, mnaambiwa sijui Lastland, wapi Mandera. Unashindwa Mandera, kwani watu wamekuwa wengi namna gani? Pesa nyinyi ndio mnatoa, alafu inalipwa kwa mahospitali gushi, ghost hospitals, ghost hospitals, ghost patients. Hakuna mtu ametibiwa, ni pesa inaporwa hapa. Sasa sio ni sababu moja ya kupeleka Kasongo nyumbani?
Kwa wengi, vyama ni vingi, vile mmesikia Riggy G akisema. Nimesimama kama rais na leo nimepatiwa kipawa na chama yangu ya PLP. Yeye amesimama, my twin Kalonzo wa Musyoka amesimama, na Eugene amesimama, na pia hata Justin, kila mtu amesimama. Lakini hii ni nyumba iko na upendo. Tutashindana ndani ya nyumba na yule tutachagua, kila mtu akae nyuma yake. Hiyo tumekubaliana. Yule ataondoka atakuwa msaliti. Tumekubali ya kwamba yule hatutaki Kenya ni Kasongo na watu yake. Muelewe, mimi namwelewa Kasongo aliingia bunge akanikuta 1997. Na sisi ndio tulikuwa tunamzima bunge, hata tukiwa kwa serikali ya mseto nilimzima na nikafanya abaduliwe kama waziri sababu ya ufisadi.
Sisi tumesema hivi sababu tunamuelewa Kasongo ni mtu aina gani, na tunajua nia ya Kasongo kugawanya mlima na skimu zake, sababu alianza kujaribu kugawanya mlima kwa kumhakikisha ya kwamba amefukuza Riggy G, alafu anatupatia mtu wa soprano. Hapo ndio mpango ulianza, si mnaelewa hivyo? Ndivyo alianza, mnaelewa hivyo? Sasa sisi tukiwa kule Meru, na mnaelewa sisi hii mlima yote 48% of the vote ya Kasongo ilikuwa ni kura yetu, na hakuna mlima tunaweza kubali uweze kuguswa tena. Ile kura tulimpatia, na msikize, munaona JB hako hapa kutoka pande ya Embu, si ndio? Si ni mbro? Si mnaniona hapa kutoka Meru? Na Kalonzo pia ni mbro wetu mwingine cousin. Sasa watu wa Meru wameniambia nikuje hapa sababu sisi tumekubaliana kukubali kugawanyishwa watu wa mlima kati ya mlima Mount Kenya East na Mount Kenya West. Sisi tulisema Kasongo haiwezekani. Tulisema haiwezekani. Na tukasema sisi kiongozi wetu ni Riggy G hapa. Na kwa hivyo tukiwa na kiongozi wa mlima anaitwa Riggy G, watu wa Meru wakaniambia nikuje ukweli nihakikishe nyinyi watu wa Kiambu vile tumefunga Meru kufukuza Kasongo, nyinyi mko tayari tuungane tumwambie Kasongo ni one term. Tutachunga Riggy G, tutahakikisha ya kwamba Kasongo haingii huku. Kasongo msaliti ama si msaliti? Mkora au sio mkora?
Watu wa mlima, msikubali mgawanywe. Zakayo anajua ninyi mkishikana kura zaidi ya milioni 4 ndio ilimuingiza State House, ndio? Anajua mkishikana tena na huyu Riggy G na huyu Martha Karua na huyu Linturi na huyu JB Muturi, haki ya Mungu Zakayo anaenda nyumbani. Sawa sawa? Ninyi ndio mlimuingiza na ninyi ndio mtamtoa. Mko tayari? Nimesikia amekuwa hapa juzi Anasema ati alijaribu kugawanya mlima Kenya into Mount Kenya East na Mount Kenya West. Watu wa mlima wa Embu wamekataa mambo yake, Meru wamekataa mambo yake. Sasa anasema eti anataka atoe Kiambu kutoka kwa Central ati msiwe pamoja na wenzenu. Mtakubali hiyo? Mtakubali Kiambu iondolewe mlima Kenya? Wangapi mnakataa porojo ya huyu bwana Zakayo? Mkae pamoja kama kitu kimoja. La pili tumesema bwana Kasongo, tumesikia waziri wako Aden Duale akianza siasa ya ukabila, ya kugawanya nchi kwa misingi ya ukabila. Amesema ati tunarudi 2007, tunaenda kuunda Pentagon. Sisi tulijua yale yalifanyika 2007 2008. Mnakumbuka? Hatutakubali jamii ya mlima muwe isolated, turudi ile siasa ya 41 versus 1.
Tie mama wetu Mheshimiwa Martha Wangari.
PLP Saba. Inahitaji kila mtu, inahitaji kila Mkenya. Na no tondu tutikwenda kumutithia aba na mwi wira, reke njokie kameme kanengerwa no Gavana Nyoro ni ekunengerwa ageithia andu guku ni kwao. Itikirai Gavana Nyoro ageithe.
Akufe. Sasa wajue kwamba wakimgusa mmoja wetu watakuwa wamegusa Kenya nzima. Wangapi wanasema hatutakubali mtu mmoja aguswe?
Endelea.
Harambee! Harambee! Kiambu, Zakayo, hebu nione mliamua one term, one term, one term. Sababu mtoto mdogo wa miaka 12 alikuwa amewawa na mnakumbuka Mwashi alikuwa amepigwa risasi pia amewawa. Wakati huo tulikuja hapa kusema pole kwenu. Tano, ufungamano ndio serikali za Kenya huwa zinaundwa. Ufungamano ndio Kibaki alikuta serikali ilileta maendeleo, ikaleta free primary na secondary education. Yale kuna msemo ninyi huwa mnasema ule mkondo Kibaki na Wamalwa walitembea wakaunda serikali.
Ate? Ah, tukane moe. Mugeithiei.
Hi bro. Hi bros.
Harambee! Harambee!
Tuko na Kalonzo Musyoka na Ruto, mtachagua nani? Bas, mukaenda pale pale mpate Riggy G na Ruto, mtachagua nani?
Haya haya, Kiambu Kiambua, Kiambu Kiambua. Wiper ni nani? Haya, na wa DP ni Muturi, na wa PLP ni Martha Karua.
Mr. Riggy G, our president, while you were away, waliua mtoto wa hapa juu. Sema one term. Waliua mtoto wa